Simba Sports Club dhidi ya watani wao Yanga zinachuana katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara iliyoingia kwa sasa raundi ya 10, kila mmoja akipigia hesabu ubingwa wa msimu, lakini vijana wa Jangwani wakionekana kuwazidi ujanja watani wao mpaka sasa. Licha ya tambo zilizozagaa mtaani, lakini inaonekana kuna kitu kimezidiwa. Achana na Yanga kuwa ndio vinara wa kubeba mataji mengi ya ligi, ikifanya hivyo mara 27 dhidi ya 22 ya wekundu wa Msimbazi, lakini unaambiwa vijana hao wa Jangwani wameiacha mbali kwa sasa katika rekodi za kucheza mfululizo bila kupoteza mchezo kwenye ligi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Mwanasport, imesema ligi ya msimu huu na ile iliyopita na kubaini kwamba Yanga imefikisha jumla ya mechi 16 bila kupoteza mchezo hadi sasa, wakati watani wao wa jadi Simba wana mechi 12 tu. Kama hujui ni kwamba mara ya mwisho kwa Yanga kufungwa kwenye ligi ilikuwa Aprili 25 mwaka huu, walipotanguliwa bao 1-0 na Azam FC katika mechi tamu ya msimu uliopita iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao lilifungwa na Prince Dube. Baada ya mechi hiyo, Yanga ilikuwa ikipata matokeo ya kushinda na sare tu, ikacheza mechi 7 za msimu uliopita bila kufungwa na kuziongeza 9 ilizocheza msimu huu, ikikaa kileleni mwa msimamo ikiwa na pointi 23 na mabao 14 ya kufungwa na kuruhusu matatu nyavuni mwao. Kimahesabu inaonyesha kuwa Yanga imekaa siku 243 bila kuonja machungu ya kupoteza tangu pale Prince Dube alipomtungua kipa Farouk Shikalo katika dakika 86 ya mchezo wao wa marudiano ya msimu uliopita. Kifupi unaweza kusema Azam ndiyo timu ya mwisho kuitungua Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya mabingwa hao wa zamani walimaliza kwenye nafasi ya pili ikikusanya pointi 74 katika mechi 34, ikishinda 21 na sare 11, huku ikipoteza mechi 2 tu. Ukiachana na hilo, katika mechi za msimu huu Yanga imecheza mechi 9 ikishinda mechi 7 na kupata sare 2 zilizoifanya ivune alama 23 na mabao 14. Kwa upande wa Simba sasa, wekundu wa Msimbazi Simba tangu ilipotunguliwa bao 1-0 na Yanga katika mechi ya Kariakoo Derby iliyopigwa Julai 3, timu ikiwa chini ya Didier Gomes haijapoteza tena katika ligi na kukamilisha idadi ya mechi 12 zikiwemo 4 za msimu uliopita na 8 za msimu huu. Hesabu zinaonyesha Simba imetumia siku 174 bila kufungwa kabla ya leo kutarajiwa kushuka uwanjani kuvana na KMC katika pambano litakalopigwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Pamoja na maumivu hayo, bado Simba ilinyakua ubingwa wa msimu uliopita kwa kukusanya pointi 84 katika mechi 34, ikishinda 26, sare 5 na kupoteza 5, huku ikifunga mabao 78 na kuruhusu kufungwa mabao 14. Wakati Simba na Yanga zikiwa zinatamba na rekodi hizo, ikumbuka Azam ndiyo klabu inayoshikilia rekodi ya kucheza mechi kwa muda mrefu bila kupoteza, ikifanya hivyo kati ya mwaka 2012-14 ikishuka uwanjani mara 38. Msimu wa 2012-13 Azam ilipasuliwa na Yanga katika mechi iliyopigwa Februari 23 mwaka 2013 na kucheza mechi 8 za mwisho za msimu huo bila kupoteza. Kisha ikacheza mechi 26 za msimu wa mwaka 2013-14 waliobeba ubingwa, kisha kuongeza mechi 4 za msimu wa 2014-15 kabla ya JKT Ruvu, sasa ni JKT Tanzania, kuwatibulia kwa kuwafunga bao 1-0 kwenye uwanja wao wa nyumbani, mechi iliyopigwa Oktoba 25 mwaka 2014. Msimu uliopita Yanga alijaribu kuifukuzia rekodi hiyo kwa kucheza mechi 32 bila kupoteza, akiunganisha mechi 11 za msimu wa mwaka 2019, 2020 na 21 za 2020-21 kabla ya Coastal Union kuwatibulia Mkwakwani pale jijini Tanga. Licha ya hayo, wadau mbalimbali akiwemo beki wa zamani wa Yanga Oscar Joshua alisema klabu hizo zinaonyesha ukongwe wao katika matendo kwa kuepuka vipigo vya mara kwa mara dhidi ya timu pinzani. Nikimnukuu Oscar Joshua aliwahi kusema, sio kwamba Yanga na Simba hazikutani na ushindani, nimecheza na najua namna ambavyo tulikuwa tunatumiwa, hivyo nawapongeza wachezaji wanaocheza timu hizo kwa kuwa imara kutetea kongwe za klabu zao. Aliyesema hayo Oscar Joshua, mchezaji wa zamani wa Yanga. Hoja yake iliungwa mkono na kipa Saidi Mohamed Nduda aliyewahi kuzichezea klabu hizo kwa nyakati tofauti, kwamba zinastahili kuwa mfano wa kuigwa. Mtazamaji wa Kala TV, hizo ndio tofauti za Yanga na Simba. Ili usikose uhondo kama huu kila siku masaa 24 siku 7 za wiki, basi tafadhali bofya kitufe cha subscribe hapo juu kilichokuwa na alama nyekundu, kisha bofya kitufe cha alama ya kengele ili usipitwe na chochote kile kupitia Kala TV. Naitwa Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.